Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele. Mbengo TV, we are the best.
Yes, bwana mtazamaji wa Mbengo TV, tuko Selena na tunaendelea kupiga story na wasanii ambao wamehudhuria kwenye halfa hii. Nimekutana na mfalme wa mziki wa taarabu, yeah, MZEE Yusuphu. Tutapiga na mzee. Kwanza shehe, asalamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Salama kabisa.
Alhamdulillah.
Achana nao mambo ya utani wa jadi, tuzungumze kazi hapa. Najua mimi na yeye ni wapinzani.
Naam.
Uko salama kabisa?
Niko vizuri.
Sawa, kwanza MZEE Yusuphu, wewe ni mmoja kati ya msanii ambaye umehudhuria hapa. Hili jambo kwa upande wako wakati linakuja mkiwa mnajumuisha wasanii kama wasanii, umelipokeaje?
Ni jambo ambalo lina leta umoja, kwa sababu kama wasanii wenzao wamekwambia tuna fikra, tunaomba na wewe uwepo, ukikubali maana yake umeweka umoja. Hili jambo ni limeingia asilimia 95 Bongo Movie, lakini wamesema tushirikiane na wasanii wa muziki, umoja. Hili nimelichukulia kama umoja, sijachukulia kitu chochote, nimechukulia kama umoja. Yeah.
Kuna kipindi kuna watu waliushusha sana mziki wa taarabu, lakini MZEE Yusuphu akaamua kurudi kwenye game. Kwanza baada ya kurudi yale maneno yalikuwa mengi, binafsi yako yalikuathiri kwa namna gani?
Sijaathirika na maneno. Unajua kuna kitu kinaitwa athari na kuna kitu kinaitwa hatari. Athari, mfano mimi ni mwanamuziki, nitakwenda Mkuranga, ni mwanamuziki, lakini nitakutana na msikiti au madrasa, kwa sababu ni mwanamuziki wa Kiislamu, nitakwenda nitaisaidia ile madrasa. Ile ndo athari. Imetokana na nini? Na muziki. Kwa hiyo hakuna shida katika athari. Mashehe warudi katika sura Yasin, watakutana na hiyo aya. Kwa hiyo haina shida.
Na
Mimi athari kwamba wataniathiri kwa maneno, hakuna mtu anayeathirika kwa maneno, hayupo duniani, hayupo. Kwa sababu wanaosema pengine hawana hiyo chembe ya dini, hawana. Ni kwamba pengine wengi wanasema labda impact. Nikisema hapa watu wataniona, nikimsema MZEE Yusuphu watasema si kama wanasema kwa ikhlasi, kwa sababu katika sheria za dini, taratibu za dini, la ikrah fi din. Hiyo ni kauli ya Mwenyezi Mungu kwamba msilazimishane kwenye dini. Mimi sijaacha dini. Haya, nimeacha mimi, nimeibadilisha jina, nimeitwa Josephina au Joseph. Mimi sijaacha dini. Kwa hiyo ni kwamba hawajui. Hawajui. Na wanaojua kama wanachukulia wanakuwa wana jazba. Sasa katika dini jazba inakatazwa. Kwa hiyo hakuna athari yoyote.
Baada ya kuyafanya maamuzi magumu, naamini kwako alikuwa ni maamuzi magumu kurudi tena kwenye mziki, mashehe walikutafuta na kukaa chini na kuzungumza nao?
Mimi ndo niliwatafuta. Kabla ya kurudi nilizungumza na kila mtu. Nilizungumza na watu wengi sana. Wengi, wengi, wengi. Wakubwa wakubwa, wazito. Na majibu yao kama nitayasema ni aibu. Ni hatari pia. Lakini kubwa ni kwamba nilifahamu kitu na nikaelewa kwamba ufanyaji wa kila jambo ni mtu yeye kama yeye. Nicho nichekelewa. Kwa hiyo kwamba nimerudi sijui hatari, hakuna. Hakuna hatari, iko kwa Allah tu. Umemfanyia nini Allah na unafanya nini kwa Allah na unamsabihi, unamkumbuka, unafanya. So sipendi kuzungumza haya mambo, lakini sikuogopa hatari yoyote kwa watu, lakini mimi naogopa hatari ya siku ya mwisho. Basi hizi nyingine hizi kelele zao mimi hazinitishi.
MZEE Yusuphu, kuna skendo zilikuwa zinatembea sana kwamba bwana MZEE Yusuphu anadaiwa sana. Hili jambo hebu liclear kwa mashabiki zako, watu wamekuwa hawajui MZEE Yusuphu mbona amekaa kimya, inawezekana ni madeni ndio amempeleka resi na nini. Hili jambo kwanza lina ukweli ndani yake?
Sidhani kama udaiwi mjini hapo utakuwa uchangamki. Lazima udaiwe tu. Kwa hiyo ni vitu vya kawaida, kudaiwa, kutokudaiwa, tunapambana, tunahangaika. Cha muhimu ni kwamba kuleta mziki wa taarabu ukae sehemu yake. Na pia nikiondoka kwenye taarabu nataka niweke malengo na misingi kwamba Kusiwe eti nimeondoka mimi iwe muziki wa taarabu haupo. Ndio sitaki hilo. Nilikuwa nadaiwa na hawa watu. Na hili ndo nilorudia. Nimekuja kulipa na kuweka sawa, ili hata hao wa zamani walikuwa wanaacha, hakufi. Ilikuwa shida tu. Ninachofanya ni kwamba kuweka vizuri, alafu muziki wa taarabu hata nikiwa nimesema bwana leo sasa basi, ukae vile vile na uendelee kabisa.
Sawa, wakati unarudi kwenye mziki, mwanzoni ulikuwa na nguvu kubwa sana. Kama taarabu ulikuwa umeishikilia na kuikumbatia kwenye kifua chako na watu walikuwa wakikuelewa. Lakini umerudi kwenye mziki, baada ya uzinduzi hatujaona kitu kingine kipi ambacho amekuja nacho Mzee Yusuph. Watu wakasema inawezekana hii ni laana bwana ya Mwenyezi Mungu. Kwa nini amkashifu Mungu kwa namna ile? Hili unalizungumziaje?
Unajua swala la, unajua sasa hivi kuna game ina shida kidogo, na kuna huu ukiritimba wa utimu na uita ukiritimba, umeanzishwa umeleta shida. Sasa ili usurvive, utizame hizi timu zikoje, zina nani na nani na nani nayo fanya. Ndio maana hata video zangu nilichelewa kwa sababu siwezi kufanya video nilizozizoea. Natakiwa kufanya kitu zaidi ya kilichokuwepo. Tarehe 29 mwezi huu utanitafuta
Kuna jambo linatokea.
na jambo kabisa.
Sawa, wakati unarudi kwenye mziki tuliwaona Wasafi ni moja kati ya watu ambao walikupromote sana. Mara ya mwisho hatujaona tena ukaribu wako wewe na Wasafi. Nini ambacho kilitokea?
Kwa kweli sijui, lakini naweza kusema sijui, labda uoga, sijui vipi. Alafu pia ni kwamba ile ni media. Media ziko nyingi. Pengine leo nitafanya na Wasafi, kesho nitafanya na EFM, kesho nitakuja na Clouds. Lakini ngoja safari utaona nani atasimama. Kwa hiyo sio fee mimi media. Mimi naweza kudindishia media yoyote.
Ha?
Mimi naweza, siogopi mimi. Siogopi media mimi. Mimi siogopage media.
Kwa maana hiyo inawezekana kuna kitu ambacho kilitokea.
Hatujatokea tatizo. Sema kwa sababu wao walinisponsor na wengine wanaweza kwa sponsor. Hakukuwa na tatizo. Kwa kweli hatuna tatizo. Ila nilisema sasa natakiwa nifanye kazi, nizipeleke. Naleta kazi sasa.
Una mpango wa kufanya kazi na msanii yoyote wa Bongo Flava labda?
Nimefanya nao tayari.
Wangapi? Unaweza kutudokezea na wakina nani?
Kuna Lina, kuna huyu dogo anaitwa nani? Kuna Lina, kuna yule wa Bongo Movie, wa Bongo Flava anaitwa, nimeimba naye wimbo wake mmoja na unaitwa Mamushka. Jina lake gumu kweli.
Umemsahau kidogo.
Nimemsahau kidogo. Na mwingine Yankila juzi anataka kufanya kazi na mimi.
Kwa wasanii wengine wakubwa labda ushawahi kufikiria kufanya kazi na Harmonize?
Yeah, niliongea naye wakati anatoka Marekani. Niliongea naye. Diamond tuna chati.
Okay.
Alikiba kidogo nilipata majibu kidogo ya kunitisha, kwa hiyo nataka nijue.
Alikiba.
Nikataka majibu mengine kutoka kwa Alikiba kwa sababu sijui alionijibu ni nani. Yeah, kwa hiyo nasubiria tuone. Kwa hiyo
Harmonize yuko nchini Marekani, Diamond Platnumz pia yuko nchini Marekani. Hawa ni vijana ambao ni wa Kitanzania lakini wanaenda kupeperusha bendera. Lakini kumekuwa na utimu ambao unaonyesha ni kwa jinsi gani watu wengine wanamsupport Harmonize, wengine wanamcrush, wengine wanamsupport Diamond, wengine wanamcrush. Ukiwa kama mtu ambaye yupo kwenye game kwa muda mrefu sana, una kipi ambacho unaweza kuwaasa sasa ikiwa kama hii audience ambayo ndo inasimama kwa support ya watu?
tatizo wao wenyewe hawasapotiani.
Ha?
Wao wenyewe hawasapotiani. Sasa na huo ndo ukiritimba nilosema wa huo ni mbaya.
Huyo Harmonize na Diamond. Wao ukiritimba huo.
Mimi nimeenda Marekani, nimefanya show mwezi mzima. Nimefanya show mwezi mzima kila Jumamosi za Jumaa. Nimefanya, nimekaa Marekani, nimefanya show, nimeondoka, nimekwenda Schengen, yani Europe nzima nizunguka mpaka Germany, sijui zamani magharibi, Germany zote. Kwa sababu kulikuwa hakuna ya mambo,
Kama shida.
hakukuwa na shida. Na show za kule tofauti ndio ziko vile. Uongo, hakuna watu ambao wanafika watu 500,000 wa Tanzania.
Hakuna.
Uongo. Yaani mimi nacheka tu.
Ni vile vile tu.
Mimi nacheka tu. Kwa hiyo
Watu wachache, ule ndo ukweli.
na wasiojua ndo wanapata tabu. Mimi nasema ndo iko hivi. Mimi nilikwenda na wimbo mmoja tu nitadumu naye kule. Na kipindi cha corona nitadumu naye. Nilipiga show karibu ngapi sijui Uingereza. Show Uingereza nimefanya show na kina Mandojo Domokaya. Ni ndo ziko vile vile.
Ndio zinavyokuaga vile. Wala na wenyewe wanafurahi na unalipwa vizuri. Kwa hiyo asiyejua anafanya hivyo, lakini kubwa hawa wenyewe wanatakiwa hizi timu hizi waziangalie. Sometimes kibiashara zifanyiwe kibiashara, zisifanyiwe kipropaganda, yani kuharibiana. Hii itakuja kuwa kosi siku moja. Unajua hii itakuwa kama vita vya panzi.
Furaha kwa
Kunguru anakula tu mmoja mmoja, chebe chebe chebe.
Sawa, wote wanataka kufahamu sasa hivi Mzee Yusufu ana watoto wangapi na wake wangapi?
Mimi na mke mmoja tu kama mama yangu. Watoto nao sijui 6 sijui 7.
Hujui yani wanao.
Mimi nataka watoto 50.
Kwa mpaka sasa hivi hujui kuna wangapi?
Mfalme bwana, mimi mfalme nataka ni watoto wengi.
Unataka uache vitu vingi.
Wangu nadhani 7.
Unadhani?
I'm not sure.
Una uhakika?
Sitaki kuwa na uhakika.
Wote wamezaa na mke mmoja ama kila mtu na
Kila mtu na mama, kuna watoto wawili wana mama yao, watatu wana mama yao, mmoja na mama yao, alafu na mmoja na mama yao.
kweli wewe mfalme.
Ehe, wa kweli
Neno moja kwa Mama Samia Suluhu, ameonekana kuwa wapa kipaumbele sana wasanii. Unamwambiaje rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania?
anaupiga mwingi.
Anaopiga mwingi.
Anaupiga mwingi, tunamsupport. Anaupiga mwingi.
Bwana mtazamaji wa Mbengo TV, nilikuwa na mfalme wa taarabu nchini Tanzania Mzee Yusuph. Amezungumza mengi sana. Amesema bwana vijana waache utimu, lakini pia na watoto 7. Yeye mwenyewe anasema najua sijui ni 7, sijui ni 6, sasa mimi natembelea kwenye 7 humo. Lakini mengi ameyazungumza. Tulikuwa tunaona ukaribu wake baina ya yeye na Wasafi Media, lakini umekatika. Lakini amesema bwana yeye ana uwezo wa kufanya chochote kile. So tarehe 29 kuna maajabu yanaweza kutokea. Mimi ni Kay Mziwanda, Instagram page yangu ni Kay Mziwanda, KAY Mziwanda, ni follow, lakini pia Instagram page yetu ni Mbengo TV, subscribe, share, like, then comment, kwa sababu Mbengo TV we are the best. Sisi tunakupa kile ambacho ni bora. Mimi ni Mziwanda, tunaendelea kupiga mastori.